Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa Katibu Tawala wa Wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, Tela Mwampamba, kutokana na tuhuma za kukiuka sheria ya maadili ya utumishi wa umma, huku pia akieleza kuwa amekuwa na tabia ya kuchukua wake za watu ndani ya wilaya hiyo. Leo Juni 28, 2020, Rais Magufuli wakati anazungumza kwenye uzinduzi wa mradi wa maji Kisarawe, ambapo viongozi wa ngazi mbalimbali pamoja na wananchi wamehudhuria, ametangaza hadharani kumwondoa katibu tawala huyo kisa kuchukua wake za watu na kusababisha malalamiko. Rais Magufuli amefafanua kuwa ubaya wake hawezi kuvumilia mambo ambayo yanakiuka maadili ya utumishi wa umma.
Kuna tatizo moja la mteule wangu mmoja Dasi, ninaambiwa ana mambo ambayo hayaendani na maadili ya kazi yake. Zipo tuhuma kwamba anachukua hata wake wa watu. Nilikwisha kumuonya siku za nyuma, nafikiri hakuweza kuonyeka, na kwa sababu jukumu langu pia ni kusimamia maadili na nidhamu za watendaji, ninakuagiza Mheshimiwa Jafo uongee na Mheshimiwa Mkuchika kwamba huyu kazi ya udasi nimeitengua leo, mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo, na asifanye hapa. Kwa hiyo utamweleza Mkuchika niletee mapendekezo, au kama yuko hapa mnayemuona mwingine anafaa udasi nimpe mkuu wa mkoa. Nani anaweza akafaa udasi? Tunamaliza hapa hapa, kwani lazima tusubiri?
Mheshimiwa Rais, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuna afisa tawala anaweza kabisa kufanya kazi hiyo.
Ofisa tawala yuko hapa, njoo hapa ofisa tawala. Ana elimu gani?
Pale?
Ana elimu gani? Una elimu gani ofisa tawala?
Karibu.
Masters in Public Administration.
Una masters ya public administration. Kuanzia leo wewe ni dasi, kaendelee kufanya kazi. Ila hongera mama, unaitwa nani? Nani?
Mwanana Msumi.
Mwanana Msumi. Mwanana Msumi oye! Haya, mwandikieni barua leo aipate. Huyu ndiye dasi wa Kisarawe. Sawa jamani? Mwanana Msumi oye! Mwanana Msumi oye!
Oye!
Nenda ukafanye kazi dasi.
Baada ya kutengua uteuzi wa Mwampamba, Rais Magufuli aliuliza mbele ya hadhara alokuwa mbele yake, wakiwemo viongozi wa mkoa wa Pwani wanaoongozwa na mkuu wa mkoa huo Mhandisi Evarist Ndikilo, kuwa nani anafaa kuwa katibu tawala wa Kisarawe, ambapo mkuu wa mkoa alisimama na kutaja jina la Mwanana Sumi. Baada ya kutaja jina hilo, Rais Magufuli aliuliza kiwango cha elimu cha Sumi na kujibiwa ana masters. Hivyo akamtangaza hapo hapo kuwa ndiye katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe kuanzia sasa. Hata hivyo, Rais Magufuli amesema kuna haja ya kuwepo na mikutano baina ya viongozi wa wilaya ya Kisarawe na wananchi kwa ajili ya kusikiliza kero zilizopo na kisha kupatiwa ufumbuzi. Mtazamaji wa Medani TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike Medani TV.